Tunaojenga, kama hatuwezeshi kuwa na viwanda vya kuconsume huu umeme, si tutaanza kuexport huu umeme badala ya kuadd value ndani na kusababisha watu wakapata ajira. Watakapopata ajira watalipa pay as you earn, na zile pesa zitazunguka mfukoni mwa wananchi. Kwa hivyo tunapokuwa na kilimo, nichukule mfano mzuri tu wa pamba. Enzi ya Mwalimu, pamba ilikuwa inanunuliwa na vyama vya ushirika, na vyama vya ushirika vilikuwa heavily subsidized. Tulikuwa na viwanda ginneries vya kati na tulikuwa na viwanda vikubwa vya nguo. Vyote hivi vilikufa kwa nini? Hebu angalieni leo China. Wengi tunavaa nguo kutoka China, wengi tunavaa nguo kutoka India. Policy yao kuhusu viwanda vya nguo ni nini? Huwezi kuwa na kiwanda cha nguo bila serikali kuwa involved in one way or another. Kwanza kumbuka kwamba unahitaji a minimum ya kama dola milioni 50 ili uweze kununua raw material ambayo ni pamba, uweze kurun mwaka mzima. Pamba ile utaihifadhi kwa mwaka mzima, kwa sababu pamba utakapokuwa unanunua ni msimu, na sana sana ni miezi 3. Baada ya miezi 3 msimu umefungwa. Je, hiyo pamba utakayostahili kuwa nayo kwa mwaka mzima, si lazima uwe na capital ya kutosha? Sasa kama una hela zako nyingi, utabidi huwezi kuwa na cash money, itabidi ukakope. Na kama unataka kukopa, hiyo interest rate ikoje? Hebu tufikirie leo hii kama kila Mtanzania anayevaa nguo kutoka China asivae nguo kwa kusave dola 10 tu, Watanzania wote tuko milioni ngapi? Tuko milioni 55, lakini dola 10 tu kila mtu asave, anunue nguo ya hapa, ili hiyo hela dola 10 izunguke kwenye uchumi wetu, tutakuwa tumezungusha hela kiasi gani? Hela hizo zitakapokuwa zimezunguka, si zitanunua vitu vingine ambavyo vimelipiwa ushuru. Ushuru huo utaupata kutokana na hiyo dola 10 kuwa imezunguka kwenye uchumi wako, ukaweza kuwezesha uchumi wako kukua. Kwa nini hawa watu wenye viwanda vya nguo wasipewe tax holiday au incentive kubwa hata ya kusave dola 10 tu kwa kila nguo? Hilo ni jambo ambalo tulitazame. Tutazame, je, watu wangapi watakuwa wameajiriwa kwenye viwanda vya nguo? Angalia Mwatex, Mutex, Kiltex na kila mahala ambapo kulikuwa kuna viwanda kama hivi, vilikuwa vinaajiri watu wangapi? Na kumbuka Mwatex wakati ule kilikuwa kinaajiri zaidi ya watu 1000. Wacha hapo, wako kwenye wale wa kutengeneza zile nyuzi, viwanda vile vya kati vya kuchambua pamba, kulikuweko sijui Bukumbi, Buchosa, sijui wapi, kulikuwa na jineli karibu jineli 20 katika Kasamwa, katika ile ilikuwa inaitwa Nyanza Cooperative, Victoria Federation kwanza, alafu ikawa Nyanza, zikaja Hishireku na sehemu zote zile. Zote hizo leo hazipo. Maana yake wale wafanyakazi hawapo, na kwa sababu wale wafanyakazi hawapo, hakuna pay as you earn, na kwa sababu wale wafanyakazi hawapo, hawana hela ambayo itawawezesha kusaidia kiwanda cha chumvi Uvinza, kwa sababu wangeweza kununua chumvi. Tuangalie ile trickle down na jinsi ambavyo tunaweza tuka-affect. Kwa hivyo mipango yetu iangalie wapi tuinvest, wapi tutoe msamaha ili tuwezeshe viwanda vyetu na watu wetu waweze kupata faida kubwa. Hizi ninayo moja, kuna kiwanda hapo nchi jirani, sitaki kuitaja, nyuma yake imeandikwa His Excellence something car, halafu mwisho kuna E. Wamejenga kiwanda na kilikuwa kijengwe hapa. Kinachoniuma zaidi, Sasa hivi wanatengeneza magari ya kutumia umeme nchi hiyo, na hao watu ni I brought them here. The bureaucracy we have in our system is so bad. Mwishowe wakaenda Rwanda. Volkswagen sasa hivi zinatengeneza Rwanda, zilikuwa zijengwe hapa. Hebu tupunguze hii bureaucracy. Nirudie kwa kumalizia, anayejenga kiwanda hapa hata kinyanyua kwenda nacho. Hebu punguzeni hizo bureaucracy. Kama ataleta figisu figisu na kutaka kutuibia, hata kibeba, mwondoweni, wekeni wataalamu wengine. Watanzania watakuwa wamejifunza, wataendeleza hicho kiwanda. It should not take 6 months kudiscuss issue ya kiwanda. Anaambiwa nenda hapa, nenda hapa, nenda hapa, nenda hapa. Hivi kwa nini wenzetu wana discuss mara moja mara mbili? I have so many bad experiences ya kuleta wataalamu au kuleta viwanda hapa, alafu mambo yanakuwa hivyo hivyo. Tubadilike. We should be business minded. We should be business minded. Halafu wote tutumie coconut.